Mheshimiwa Mwenyekiti, masoko yanaungua. Limeanza kuungua soko la Kariakoo, tukakaa kidogo tukasikia Moshi soko limeungua. Hatujatulia Karume likaungua. Hatujatulia Mbagala soko limeungua. Wakati soko la Kariakoo linaungua, mpaka Mheshimiwa Waziri Mkuu alikwenda. Mheshimiwa Ummy Mwalimu kipindi kile alikuwa waziri wa TAMISEMI alikwenda. Tukaambiwa imeundwa tume, watatupa majibu. Mimi naomba niwaulize wabunge wenzangu, hivi nyinyi wenzangu mlisikia majibu ya uchunguzi uliofanyika soko la Kariakoo? Mimi binafsi sijasikia. Sasa lengo la kulisema hili ni nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, unapofanyika uchunguzi, mimi nafikiri lengo tujue kwa nini soko limeungua, ni sababu gani zimepelekea soko kuungua, na kuna utaratibu gani wa kuzuia masoko mengine yasiungue. Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, hizo pesa za 10% zinazochukuliwa mikopo, zingine zinaingia kwenye masoko mo, bidhaa mali za watu zinaungua. Wengine wanaenda kuchukua fedha benki, wanaenda kufanya biashara, mtu hawezi kurudisha, mali zake zimeungua. Maana yake kule nyumbani sisi tunasema ni sawa unasuka ukambaa jikoni, huku unasuka huku unaungua. Mwisho wa siku ukiinuka pale ukindu wako umeisha, hauna chochote. Mheshimiwa Mwenyekiti, nachotaka kukisema hapa, haya masoko ndo wananchi wetu wanafanya biashara zao huko. Tuangalie namna ya kuyaweka katika hali ya usalama. Yanapoungua wanaoathirika ni wengi. Hizo fedha za halmashauri, kwani leo mtu kama ulimpa 10%, kama mtu leo alikopa benki alafu bidhaa zake zimeungua, analipa kutoka wapi? Wakati alitegemea auze pale alafu akalipe, wewe utamfanya nini? Na kweli soko limeungua, kwani hata huyo wakimuongezea muda wa kulipa miaka 5 kama ana biashara atalipa kutoka wapi? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili la kuungua masoko liangaliwe kwa jicho la tatu. Hii trend sio sawa.